Na mtazamaji, kina cha simulizi ya Bob Njagi na Nicholas Oyoo kuhusiana na masaibu waliopitia nchini Uganda itakuwa inakujia mwendo wa saa 3 kwenye taarifa zetu za hapo baadaye. Kwa hivyo usikose kutazama ili kufahamu zaidi waliopitia wawili hao kwenye kizuizi nchini Uganda. Na tukiendelea na taarifa nyinginezo, hayo yakijiri, Wizara ya Masuala ya Kigeni imepuuza madai ya Nicholas Oyoo na Bob Njagi kwamba waliteswa baada ya kutekwa nyara na kuzuiliwa nchini Uganda. Kauli ya wizara hii inajiri wakati ambapo ipo chini ya kurunzi kali kufuatia madai ya utepetevu katika kuangazia masaibu ya Wakenya wanaoishi ughaibuni. Jumatano, Waziri Musalia Mudavadi na makatibu wa wizara hiyo wakiitisha kikao na wanahabari kuweka wazi mustakabali wa Kenya katika mataifa ya kigeni, huku ikibainika kuwa Wakenya kadhaa bado wanazuiliwa nchini Tanzania, mwili wa mmoja ukiwa haujapatikana na wengine zaidi ya 200 wakilazimishwa kupigana kwenye vita kati ya Urusi na Ukraine, kama anavyoripoti Jeff Kirui.
Licha ya Rais wa Uganda Yoweri Museveni kukiri kwamba Wakenya wawili Bob Njagi na Nicholas Oyoo waliteswa kwa kuwekwa kwenye jokovu walipokuwa wanazuiliwa nchini humo kwa siku 38, serikali ya Kenya kupitia Wizara ya Masuala ya Kigeni imejitokeza kupuuza madai ya Oyoo na Njagi kwamba waliteswa baada ya kutekwa nyara na kuzuiliwa nchini Uganda.
High-level diplomatic engagements between Kenya and Uganda eventually led to the release on Friday. They have since been reunited with their families. When I say high level, I mean really high level. President Ruto was engaging with his counterpart on this matter.
They have been returned and they are certainly in good health. It is my belief that President Museveni was speaking metaphorically rather than to suggest that there was anything that was done in the manner in which he described it.
Wizara hiyo imejitokeza kujitetea kufuatia shinikizo ambazo zimechacha kwamba imekuwa ikijitia hamnazo kuhusu mustakabali wa Wakenya wanaoishi katika mataifa ya nje. Hii ni wakati wa Kenya nchini Tanzania wameripotiwa kuishi kwa uoga na wasiwasi wa kutuhumiwa kuhusika kwenye machafuko ya kabla na baada ya uchaguzi nchini humo.
A Kenyan by the name John Ogutu was shot dead on 29th October at around 7 p.m. in Goba Center, Ubungo District in Dar es Salaam. He was a teacher at Sky Schools High Rabson. His body has not been traced to date.
Kwa mujibu wa serikali ya Kenya, Wakenya 8 waliokamatwa nchini Tanzania wameachiliwa, ila watatu bado wanazuiliwa. Aidha, imekiri kuwa na taarifa ya kijasusi kuwa juhudi za kuwasajili Wakenya kujiunga na majeshi ya Urusi kwenye vita vyake na Ukraine zinaendelea Urusi na pia humu nchini.
Intelligence sources indicate that victims are reportedly signing contracts with unscrupulous agencies with promises of payment of up to $18,000 US for visas, travel, and accommodation.
Kwa mujibu wa serikali, ripoti zimedokeza kuwa Wakenya zaidi ya 200 walitapeliwa kujiunga na Urusi kwa vita vyake na Ukraine, ambapo wengine zaidi wameripotiwa kukwama humo na wengine hata kujeruhiwa. Jeff Kirui, KTN.
Na kando na hayo, baadhi ya